Unapomtoa kwa Mungu na mweke mbali na Mungu, itakuwa rahisi kumwangamiza. Nataka uelewe hivi, waganga wapo, wachawi wapo, wasuka mafundo wote wapo, na hawapiganangi na chochote, wanapigana na wanadamu, wanapambana jinsi ya kumtoa mwanadamu duniani na pia kumtoa mwanadamu kutoka kwa Mungu. Utajuaje umefungwa unaishi kwenye gereza? Wakati ambapo unapuuza Yesu Kristo. Njia ya tatu, ndoto unazoziona wakati umelala. Haki ya Mungu, maandiko inasema hivi, Bwana anapeanga walio wake usingizi, ila wale ambao shetani amewateka na kuwanasa hawalalangi. Ukitafuta siri za wachawi, biashara zao wanapiga usiku zaidi. Maandiko inasema taifa hili limeibiwa, limenaswa kwenye mitego ya shetani, na hakuna anayesema rudisha. Haki ya Mungu kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu awe salama. Ai. Shetani ni mwizi, muuaji, mharibifu, ila Yesu mwana wa Mungu, maandiko inasema hivi, amedhihirishwa kuzivunja kazi zote za shetani. Yesu amedhihirishwa kuvunja vunja, kuharibu, kubomoa, kung'oa, kuteketeza, yani kuvunja vunja kazi zote za shetani. Shetani yupo, ila tumwogopi. Yeye ni takataka aliyefukuzwa mbinguni, ni mfungwa, yeye ni mwizi. Ila Yesu, Yesu mwana wa Mungu ni nguvu, yeye ni uweza, yeye ni mamlaka, yeye ni nguvu. Wanaomtumaini hawataibika kamwe. Ah, tajuaje wewe ni taifa ambalo limeibiwa? Cha kwanza nimesema unapomkataa Mungu. Cha pili, magonjwa. Cha tatu, ndoto zako. Cha nne, kama jamii inaweza ibiwa yote na ifungwe kwenye mitego ya shetani. Ukitaka kujua jamii imefungwa ni vifo, vifo, vifo kwa boma. Tunajua tutakufa, ila hatuwezi kufa kama kuku tukiwa vijana wadogo. Hapana. Ukiona vijana ama jamii wanazikazika, haswa vijana wadogo, mjue shetani yupo na ameifunga hii jamii kwenye vifungo vyake. Wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo ya shetani. Ila haki ya Mungu ni moja tu, mwanadamu awe salama chini ya mwanadamu atembee duniani akiwa salama, akiwa haogopi chochote, akiwa haishi chini ya utumwa tena, akiwa mwenye baraka tele, akifanikiwa kwa kila kitu anachofanya. Ukitaka kujua umefungwa, ukipatikana wewe ukiwa mtu mwoga, nataka uelewe hivi, uoga ni mbaya. Maandiko inasema hivi, hatujapokea roho wa uoga, bali roho wa ujasiri. Inamaanisha kwamba kuna mahali roho ya uoga inatokanga. Ukijipata we ni muoga, unaogopa mpaka kunguni, mende, unakimbia kila kitu, ujue si mapenzi ya Mungu mwanadamu yeyote kuishi chini ya uoga au kwenye vifungo vya shetani. Shetani alifukuzwa mbinguni, hana nguvu chochote, hana uweza wowote. Wanaoabudu shetani wana shida kubwa kubwa. Huenda wana fedha, wanapewa mali, ila waulize, hawalali.
Hawana amani, wanaishi maisha ya mateso na kung'ang'ana, kwa sababu shetani ni mwizi, hawezi kupea chochote kizuri. Mafanikio ya mwanadamu yeyote ni Yesu Kristo. Nguvu ya mwanadamu yoyote ni Yesu Kristo. Na ndio maana watu tunajigamba tukiambia shetani, wewe ulifukuzwa mbinguni, hauwezi chochote, makao yako ni kuzimu. Yesu mwana wa Mungu anatawala, anatawala falme zote, anatawala nguvu zote. Ndio uwe salama chini ya jua, namhitaji Yesu. Hakuna shortcut yoyote. Ndio uwe salama chini ya jua hili. Dunia hii ni hatari. Unapoona mambo inavyoendelea, vitu vinafanyika, kuna mambo yanaendelea kisiri, ndio usimame ukashindane na adui ambaye ni shetani, ambaye ni waganga, ambaye anakuja kupitia waganga, wachawi, mafrimaso, mailuminati, ndio upigane nao. Unahitaji Yesu kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako, kwenye nyumba yako. Ninamalizia kuhubiri jioni ya leo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you.